Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema usimamizi makini wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewezesha taifa kuvuka malengo ya kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI yaani VVU yaliyopangwa kufikiwa ifikapo mwaka 2025. Amesema hayo alipokuwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kilele cha mdahalo wa kitaifa juu ya kuimarisha ubia baina ya serikali, wadau na jamii kwa uendelevu wa mafanikio ya mwitikio wa UKIMWI nchini uliofanyika katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Nyote mtakubaliana nami kuwa kutokana na usimamizi pamoja na mipango makini ndani ya nchi yetu, nchi yetu imeweza kuvuka malengo ya kitaifa ya 95-3 yaliyotarajiwa kufikiwa mwaka 2025. Leo hii tayari asilimia 96 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanajua hali zao. Maanake tumevuka asilimia 95 kabla ya mwaka 2025. Lakini leo hii asilimia 98 ya wanaojua hali zao wako kwenye tiba ya ARV, na kati yao asilimia 97 wameweza kufubaza wingi wa virusi kwenye damu. Hii ina maana kuwa usimamizi mzuri, utekelezaji wa sera, lakini uwepo wa taasisi yetu hii ya NACOPHA na konga mbalimbali umeweza kufikia malengo haya kabla ya mwaka 2025. Jambo hili ni muhimu, tujipongeze wote kabisa kwa mafanikio tuliyofikia. Jukumu kubwa la taifa tulionalo ni kulinda na kuendeleza mafanikio haya, na tuyalinde kwa nguvu za pamoja na umoja hadi tufikie malengo ya 0-3 ifikapo mwaka 2030. Kama kweli tutakwenda kwa mwendo huu tuliotembea wa kufikia asilimia 95 kwenye maeneo yote matatu kabla ya malengo, kwa maana ya mwaka 2025, leo tunaweza kusema tutafika kwenye 0-0-0 itakapofikia mwaka 2030. Nataka niwaulize, hatuwezi tunaweza? Hatuwezi tunaweza? Hivyo kama hivyo ndivyo, basi kila mmoja atimize wajibu wake. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na ndugu washiriki wote, mazungumzo na majumuisho yaliyotolewa hapa leo katika kilele cha mdahalo huu yanaonyesha kwa kina mikakati ambayo itatekelezwa, lakini ilikuwa inatekelezwa kwa itatusaidia kufikia malengo ya 2030 kwa lengo la kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, kutokomeza vifo vitokanavyo na UKIMWI, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu wanaoishi na VVU. Majumuisho haya yameonyesha wazi umuhimu wa kuwa na mkakati wa ubia unaojumuisha serikali, wadau wote na jamii kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, nataka niwahakikishie wadau na Watanzania wote kuwa serikali imesikia na kupokea yote yaliyotajwa katika kilele cha mdahalo huu kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la washiriki, baraza letu na washiriki katika mdahalo, na itafanyiwa kazi. Swala la ubia halikwepeki. Tunatambua umuhimu wa ushirikiano na tutatekeleza kwa maslahi mapana ya Watanzania. Vile vile, serikali itaendelea kuimarisha uwekezaji wa mifumo endelevu ya upatikanaji rasilimali fedha kwa ajili ya afua mbalimbali za UKIMWI, ikiwa ni pamoja na mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI, AIDS Trust Fund, na mipango mbalimbali katika ngazi ya halmashauri na taifa letu kwa ujumla wake. Lakini licha ya hayo, serikali yetu itazidi kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali waliopo nchini na nje ya nchi, hasa katika uwezeshaji, utoaji wa elimu, vifaa tiba, wataalamu, maboresho ya sera na miongozo mbalimbali na masuala ya UKIMWI. Na tumewasikia wadau na pia tumepata maoni kutoka kwa ndugu zetu wa VIU Maoni haya yanasaidia kuboresha mikakati ya serikali katika kuhakikisha kuwa tunafikia malengo. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na tafiti zetu kuonyesha kupungua kwa unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya VVU nchini, bado matendo ya unyanyapaa na ubaguzi na ukatili wa kijinsia yanaendelea kuwa kikwazo katika kuzifikia na kuzitumia huduma za VVU, hasa kwenye jamii, kwenye maeneo yetu ya shule, vyuoni na mahali pa kazi. Makundi mengine ya wahanga wa matendo haya ni wanawake na wasichana wa umri wa balehe, wenye watoto wadogo na wajawazito ambao wamechangia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza na wewe kazi hii mwaka 2015, 2016, na tulikuwa na changamoto kubwa ya kupata watu kujua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. 2016 Watanzania wanaokadiriwa kuwa na virusi vya ukimwi waliokuwa wanajua hali zao ilikuwa ni asilimia 61. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na juhudi zako, maelekezo yako, uongozi wako na hadi ukakubali kuwa balozi wa kuhamasisha wanaume kupima virusi vya ukimwi, leo Watanzania wanaofahamu hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi imeongezeka kutoka asilimia 61 mwaka 2016 hadi asilimia 97. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yako imeleta matunda bora. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikufuata kwamba tunapata changamoto katika kuwahamasisha vijana kupima virusi vya ukimwi. Sheria ya VVU ilikuwa inasema mtoto chini ya umri wa miaka 18 lazima akitaka kupima apate ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuja kwako tukashawishi, tukaeleza kwa nini kuna ulazima wa kushusha umri wa kijana kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi kutoka miaka 18 hadi miaka 15. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili pia umetuwezesha. 2019 tulikwenda bungeni kufanya mabadiliko ya sheria na sasa hivi vijana miaka 15 wanaweza kwenda kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kazi yako.